Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Matokeo ambayo tumeyapata leo Stars siku ya leo.
Leo hakuna hongera. Kilichofanyika ni uzembe, uzembe wa wazi wazi. Timu ya ushindi haijawahi kubadilika hata siku moja. Kilichotokea leo ni uzembe ambao umepitiliza, na haya matatizo ndio yanajirudia. Huu ndio ubongo halisi ninavyokuambia. Ukisikia Mtanzania, ubongo ndio unaorudia siku zote. Namba moja, timu ya ushindi haijawahi kubadilika tokea dunia iumbwe.
Pengine ni rotation kuelekea katika mchezo.
Rotation hii inafanyika baada ya kupata ushindi, ndio unakuja kufanya sabu watu ambao hawachezi.
Waambie.
Timu ya ushindi iko jukwani. Timu ya ushindi iko jukwani. Wewe unakuja unachezesha watu ambao hawajawahi kucheza hata mechi moja. Mechi hii ya leo. Leo siku hii ya leo kilichotuangusha.
Kocha.
Kwanza tu, narudia tena. Mashindano hayo Afrika ni mawili tu. AFCON na CHAN. Leo tulikuwa tunaweka rekodi kwamba tunamaliza mashindano tukiwa tunaongoza kundi na kushinda mechi zote. Lakini leo kilichotokea, uzembe wa makocha umesababisha leo tumepata sare. Maana yake nini? Tulia kwanza. Hii ni dawa. Tulia, hii dawa iende. Maana yake ni hivi, haya ni mashindano makubwa. Tungeweka historia kwamba hivi katika kundi B la Dar es Salaam Tanzania tumeshinda mechi zote na anayekuja alikuwa anatuogopa. Afrika ya Kati leo wamepata sare mpaka wameshangilia. Ni uzembe huo.
Lakini tayari sasa imewekwa rekodi.
Na hakuna wewe kueleza kitu. Hata kama tunaongoza kundi letu kwa tuongoze tukiwa tuna pointi zote 12 bila kupungua hata moja. Na wachezaji walikuwepo.
Stars tunajua sisi.
Na siku zote timu ya ushindi uwaga haibadilishwi. Wewe timu ya ushindi unaibadilisha. Sasa hii angalia matokeo yake. Wenyewe wanadai hivi, mbona mnazidi kusogea huko jamani? Yaani mbaya.
Lakini hana uwezo
Matokeo yako hivi. Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine. Simeelewa? Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine. Timu inapotoa sare inaambukiza sare nyingine. Timu inapofungwa inaambukiza kufungwa kwingine. Maana yake leo tumeweka gundu ambalo la kujitakia. Tumeweka first 11. Hakuna mtu angelalamika. Tungesema leo tumetoa sare tumezidiwa. Lakini wachezaji wako jukwani. Hii kitu imeniuma sana na sijaipenda kabisa. Tumeshindwa kuweka rekodi. Tumevuka lakini tumeshindwa kuweka rekodi. Tulikuwa tunataka hapo, kumbuka tutakutana na Kenya au DRC Congo au Morocco. Timu hizi kati ya timu tatu. Kuna moja tutakutana nayo. Maana yake tungeshinda wote tayari ungeingia na kioro. Lakini leo hii hata kama tumeshinda unajua kwamba tunawezekana. Kama Afrika Kati ambayo kwa kibonde tunatoa nayo sare, kila mtu kajipigia. Sasa wewe unategemea nini hapo?
Pengine unaonaje mwendo wa Stars sasa kwa mbovu sana?
Pengine Mchungaji, pengine ni kile ambacho kinazungumzwa kuwa kuondoa ile fatiki ya wachezaji mechi kadhaa mfululizo, ndio kile ambacho pengine Morocco hii leo alikuwa anakitengeneza kuwapumzisha wale wachezaji ambao muhimu kuelekea kwenye mchezo ambao ni muhimu zaidi wa robo finali.
Huwezi kupumzisha mechi tatu. Wao wamecheza mechi tatu tu. Sizo tisa. Mechi tatu tu.
Uliza mechi lini?
Alafu hizo mechi tatu sio mfululizo.
Mechi ya mwisho alicheza lini?
Tulia basi. Mechi tatu sio mfululizo kwanza. Ni mechi tatu ambazo zinakupa muda kufanya nini? Wa kupumzika na kufanya mazoezi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa nini leo imefikia hatua wachezaji wanakaa jukwani wakati mapumziko ni muda mrefu? Hii ndio ikisababisha watu wazidi kuwa fit kwa ajili ya mechi inazidi kwenda. Lakini wao wanaweka benchi tena. Maana yake hapo hiyo wanakosea. Alafu kitu kingine, washabiki hao wanakuja kwa kuvutwa hawa. Hao washabiki ni wa Simba na Yanga, timu ya taifa wajaji kabisa. Kwa hiyo matokeo ndio yanasababisha waje. Sasa wanategemea mechi yetu ya robo finali itabidi tuwavute tena kwa kamba kuwaleta. Tunapata wakati mgumu kuwaleta watu uwanjani kwa kupiga PA kwa sababu ya uzembe wa watu wawili watatu. Kwa sababu leo ni uzembe. Kisheria leo ni uzembe. Kilichofanyika leo ni uzembe kwa sababu wachezaji wapo, kwa nini usingeanza kuanzisha? Ndio swali linalokuja.
Anzisha kikosi.
Leo kwa injury? Hapana. Shida ni nini? Hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi kwa ujumla sijapenda kitu ambacho kimefanyika leo. Tumeshindwa kuweka rekodi.
Pengine kwa jaribu kutoa nafasi kwa wachezaji ambao wameitwa na wana haki kucheza.
Ndio wao walikuwa wanasemaje, timu ikishinda, timu ikipata matokeo, kipindi cha pili unaoingiza wale.
Lakini mchezaji, unazungumza vipi mwenendo wa Taifa Stars mpaka sasa hivi?
Mwenendo ni mzuri hata kama unaongoza, lakini rekodi ni kitu kingine. Rekodi inasemeje? Mbona mzidi kusogea huku, mnataka nini? Rekodi inasemeje? Kwamba national team ya Tanzania imecheza mechi zote, imeshinda ikiwa inaongoza kundi, full stop. Leo ni kwamba Tanzania imecheza mechi tatu, ameshinda moja, akatoa sare na Kibonde ambaye kwa Kibonde wa mwisho. Sababu wachezaji wenye uwezo walikuwepo. Shida ni nini? Walikuwa injury? Hapana. Shida Nini imepumzisha? Sababu nothing.
Mchungaji, hatujakuzoea unaanzaga na maombi.
Ah, leo maombi hakuna. Leo nimekasirika, nisemaje? Huu ni uzembe. Kuna vitu vya Mungu, kuna vitu vya wanadamu wenyewe. Wengine wanadamu wanazingua, wanasingizia Mungu. Hii ya leo ni ya kwetu sisi wenyewe.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.